Bwana, wanasema kwamba Simba raundi hii hawana mchezo na hawana utani kabisa. Bwana, Simba wamepanga msimu huu kufanya makubwa kweli kweli, yaani kufanya balaa zito kweli kweli, hasa katika michuano yote ambao Simba Sports Club wanashiriki, kwa maana ya ligi ya hapa ndani NBC Premier League, lakini pia bila kusahau kombe la CAF Confederation Cup, kwa maana ya kombe la shirikisho. Na ishu kubwa bana ya Simba ambao wanahusishwa nao ni kuhusiana na mchezaji ambaye anakipiga kunako klabu ya TP Englebert Mazembe. Huyu si mwingine ni winga hatari, winga machachari na winga hatari kweli kweli. Kiberenge huyu ni Philippe Kinzumbi. Ikumbukwe mchezaji huyu bana alikuwa anahusishwa kujiunga na Raja Casablanca, lakini pia dili likaweza kufeli, akawa anatakiwa kutimkia kule Club Africain, lakini pia dili likafeli. Lakini pia baada basi ya viongozi wao kuweka mambo sawa na Philippe Kinzumbi akaweza kurejea nchini DRC Congo. Lakini jambo kubwa ni kuhusiana na mchezaji huyu basi kusema kwamba hatamani tena kucheza katika vilabu vya kaskazini, kwa maana ya kucheza Uarabuni. Mchezaji huyu bana ameamua na amewaambia uongozi wake kwamba anatamani kucheza soka la hapa Afrika Mashariki, na chaguo lake la kwanza kabisa ni kwamba anataka kuichezea klabu ya Simba Sport. Mchezaji mwenyewe amewakubali Simba Sports Club na Mohamed Dewji kwa maana ya rais wa heshima kunako klabu hiyo ya Simba ameweza kubariki dili kwa maana ameweza kuruhusu basi mchezaji huyo pesa ambayo anahitaji aweze kupewa ili mchezaji huyo basi aweze kujiunga na Simba kunako dirisha dogo. Lakini cha msingi kwa wewe ambaye unazidi kunifuatilia, unaweza kusubscribe kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe ili uweze kuwa mwanafamilia wa MLACHA Media na uweze kupata zile taarifa ambazo zitazidi kujiri katika upande wa kimichezo. Bwana, tunaona kwamba Simba wameshakamilisha dili la Elie Mpanzu na wanaenda kukamilisha dili la Philippe Kinzumbi ambaye pia naye ni winga hatari kweli kweli. Kwa maana hiyo unaona msimu huu Simba wamepanga kulibeba kombe la shirikisho barani Afrika, lakini pia wamepanga kurejesha yale makali yao ambao walionyesha misimu minne mfululizo. Lakini mpaka hapo sina la ziada, lakini nimeandaa pia taarifa mbalimbali kukuletea wewe mtazamaji wa MLACHA Media. Langu jina ni Innocent Mlacha na hii ni MLACHA Media. Cha msingi endelea kubaki hapo hapo katika viunga vya MLACHA Media. Nimekuandalia taarifa mbalimbali ambazo zitaweza kukidhi vigezo vya kukata kiu yako ya kimichezo. Bye bye, tukutane wakati mwingine.